Mwali wewe. Ina maana kifua chako kimegoka kuwatenga kwamba ukitia maji yanamwagika, ama pakata kwamba njia mzima unapita kuangusha maembe inafika pakata tupu. Kilichokutoa hapo kwenda kupeleka taarifa zangu kwa mzoa kitu gani? Kwamba mimi ndio nilotoka hapo kwenda kutangaza taarifa za binti mgeni. Wewe. Wewe. Kilichokutoa ni nini? Unadhania kwamba mimi huyo mzoa namuogopa? Simuogopi kwa matandu wala kwa makoko, na siogopi chochote. Sasa kama unaweza katangaze na hilo.
Kikacholi. Mi hata sijasema shoga yangu. Mimi kabisa nije niseme. Tatizo lako wewe unasikiliza sana maneno ya watu.
Nisizamani watu kwani wewe kuku? Wewe kuku, wewe mtu, ndio maana sikiliza na hao watu vile vile nawasikiliza. Ina maana Mungu jinsi alivyojua kucheka mwali wewe. Tumekuwa wawili tu tukakaa tukayaongea wote wawili. Haya imeenda kufikaje? Kwamba mizimu mitoka porini ikaja kusikiliza kaenda kutangaza, au hizi kuta hizi zina midomo na masikio kasikiliza kaenda kumwambia mzoa. Kama sio wewe nini? We binti wewe, nikome. Umenisikia wewe? Tena taarifa zangu kama wewe bingwa kweli ya kutangaza, tangaza na hizi. Jinsi nilivyofika hapa nyumbani. Sasa usipotangaza, nenda kutangaza mimi, mshenzi mkubwa wewe. Wewe.
Kikacholi.
Jina langu.
Mume wangu, vipi lakini hujaumia sana? Maana nilipoteza kabisa matumaini ya kukuona tena. Jamani, Mungu nakushukuru sana. Hatimaye umesikiliza dua yangu na kilio changu. Umetenda miujiza, asante Mungu.
Wewe mke wangu, kivipi? Mbona shindwa kuelewa? Eh? Yaani sijaumia sana kivipi? Mbona niko sawa tu. Ingawa kuna mambo yananisibu, ila niko sawa tu mke wangu.
Jamani, mimi nimeambiwa na mlinzi wa kijiji kuwa umeokotwa mabondeni ukiwa na majeraha. Sasa mbona sikuelewi mume wangu?
Wewe acha uniletee uchulo. Haya nilionayo bado hayajaisha. Naomba chunga mdomo wako.
Afadhali Shilombe nimekuona. Nikupe habari zilizojiri hapa kijijini. Unaambiwa huko bondeni huko kuna mtu amekutwa amekufa. Na sababu ya kifo chake inavyosemekana ni ule binti mgeni aliyeingia hapa kijijini. Mbona tutakufa wengi safari hii?
Huyu binti amekuja kuleta maafa makubwa katika kijiji chetu. Maana muda sio mrefu nimetoka kumuokoa Kitala akitaka kujiua. Kila nikimuuliza hakuna cha maana anachonijibu. Inaonekana sababu ni huyu binti.
Si unaona? Yule binti inapaswa afukuzwe hapa kijijini kwa sababu tunaletea mabalaa mazito sana, anatupunguzia ndugu zetu. Yaani mimi jinsi nilivyochoka, sitamani kumuona wala unyeweko katika uwanja wangu, maana huyu atatuletea laana sana. Yaani kama najiona tunakwisha. Na hivi ndugu yangu simuoni na wala sijui yuko wapi. Yaani nimevurugwa. Uelewi tu.
Fanya mtafute ndugu yako, maana yasije akamkuta maafa.
Tango, najua kabisa kuwa uliniongopea kuhusu mume wangu. Hakupatwa na chochote, ila ulitumia ile njia ili unipate. Sana nikwambie kitu, mimi nakupenda mazima. Kiukweli upo tofauti sana na mume wangu. Yaani sijui nisemeje yani. Ila Mungu kakujalia, upo vizuri sana. Tango, jina lako linaendana na yaliyomo.
Wewe hivi unakisikia unachokiongea kweli? Maana unaongea upumbavu hali yako unafahamu kabisa kwa mimi nina mke hapa nyumbani. Hivi unadhani akifahamu mke wangu nitakuwa kwenye hali gani mimi? Eh? Wewe umekuja kuniharibia ndoa? Sasa nisikilize. Ile siku ilikuwa ni mara moja tu.
Sawa. Ila tambua mimi nahitaji sana kuwa karibu na wewe.
Mume wangu, huyu ni nani na anataka nini? Maana nashindwa hata kuelewa ni nini kinachoendelea.
Mke wangu alikuja kunishtakia kuhusu mifugo yake. Ya haijulikani kama imetiliwa sumu au la ni laana ya yule binti mgeni aliyokuja hapa kijijini. Wewe hebu toka.
Nimejaribu kuzunguka kijiji kizima, lakini juhudi zangu zimeshindwa kufua dafu. Kila ninayemuulizia anashindwa kunisaidia. Sasa sijajua kwa nini inakuwa hivi, wakati kwa imani yangu naamini nikutana naye nitafahamu vitu vingi kutoka kwake.
Hivi ni nani hasa unayemtafuta hapa kijijini? Maana hata mimi hujawahi kunieleza ni nani unamtafuta.
Namtafuta Mzee Ngatunga.
Tumba, ilibakia padogo sana mke wangu anikute bali. Maana alifika eneo la tukio. Lakini nikatumia janja zangu kumuongopea. Ila mpaka kufikia muda huu yule mwanamke nahisi kama ataniharibia ndoa. Lakini najiuliza niachane naye au niendelee kupiga vitu vyangu, maana yule mwanamke ana vitu fulani hivi ambavyo yaani ni vitu vyangu, ila nisimsifie sana, maana naweza nikamvunjia adabu mke wangu. Ila kwa kweli yule mwanamke mashallah, takabari Ismail, takabari inshallah.
Tango, nilikwambia kuwa makini sana. Kwa sababu usipokuwa makini na hili swala ni utapoteza heshima kubwa sana hapa kijijini. Na unatambua fika jinsi gani mkeo anavyokupenda. Kwa hiyo nilikuambia na leo nakwambia tena, Chunga sana.
Mume wangu, huyu ni nani na anataka nini? Maana nashindwa hata kuelewa ni nini kinachoendelea.
Mke wangu alikuja kunishtakia kuhusu mifugo yake. Ya haijulikani kama imetiliwa sumu au la ni laana ya yule binti mgeni aliyokuja hapa kijijini. Wewe, hebu toka.
Mama, ujio wangu kwako ni kuja kutoa taarifa juu ya ndugu yangu. Ndugu yangu ametoweka tokea asubuhi mpaka sasa hivi jua linakaribia kuzama, hajarejea nyumbani. Napatwa na mashaka kwa sababu nimeambiwa kwamba kule bondeni kuna mtu ameokotwa amekufa na sababu haijulikani, lakini inavyosemekana ni yule binti mgeni ndio sababu ya mambo yote haya. Sasa mimi napatwa na mashaka kwa sababu ndugu yangu sijamuona toka asubuhi, yaani nashindwa kwenda kuangalia ule mwili na ufia ni ndugu yangu, nitakuwa na hali gani mimi? Yule binti mgeni inapaswa aondoke hapa kijijini, hapaswi kuwepo, inapaswa atoke haraka iwezekanavyo.
Sawa, nimekuelewa. Nitaongea na wazee wenzangu. Lakini kwa upande wangu mimi naona huyu binti bora afukuzwe hapa kijijini.
Na hilo ndilo la kukazia kamba, tena sio kamba ya legelege, yani ile kamba haswa na ukaze ndini. Yule binti inapaswa aondoke kwa sababu anatuletea mabalaa hapa kijijini. Ndugu zetu wanatuweka kwa sababu yake yeye. Ona kule bondeni kuna mtu amefika kule amekutwa amekufa, sababu ni yeye. Ndugu yangu mpaka sasa hivi simuoni, sababu ni yeye. Kule kuna mbuzi wa mzee nani kule wote wamekufa, yaani amelala tu asubuhi ameamka mbuzi wamekufa, sababu yeye. Ng'ombe wa mzee Matola kule hamna kitu, ng'ombe ametoka mimba. Usha kusikia ng'ombe anatoka mimba? Lakini kule ng'ombe ametoka mimba, sababu ni yeye. Huyu binti inapaswa aondoke hapa kijijini kwa sababu anatuletea laana. Tena kawaambia hao wazee wenzako kwamba huyu binti inapaswa atoke haraka iwezekanavyo, kwa sababu hii sio mila yetu. Inapaswa atoke haraka iwezekanavyo, na msipofanya hivyo nitafanya mimi mwenyewe, na najua nini nitakachokifanya. Nakutakia siku njema.
Masikio, tafadhali nakuomba nisamehe. Sina ubaya na wewe. Mimi najua wewe ni mkubwa sana kwangu. Nimejikuta tunaingia kwenye matatizo. Nakuomba Masikio, naomba niombe msamaha kwa mzee. Niombe msamaha kwa mzee Nganduka. Isije ukanizuru mimi.